Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Matumaini yangu kabisa usalama tena mzima wa afya. Katika siku ya leo, nasikia Bwana ananiambia ya kwamba lazima nihubiri neno hili. Nasikia msukumo wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ya kwamba neno la Mungu halifungwi. Nikakwambia kwamba usionee injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, hakuna haja ya kusubiri. Unasubiri nini? Unasubiri hadi ufike nyumbani ndio utahubiri? Hubiri neno mahali popote ulipo, ili Bwana azidi kujitukuza ndani yako zaidi na zaidi. Haleluya. Neno fupi ambalo nimekuja nalo katika siku ya leo, tutambue kwamba hizi ni nyakati za mwisho tulizo nazo. Watu wengi wanafikiri kwamba nyakati za mwisho zitakuwaje, hadi mwanze kuona jinsi ambavyo Ibilisi atakavyofunguliwa, jinsi ambavyo watakatifu watakavyokuwa wanapigwa, hakuna tena jinsi ambavyo kanisa litakavyonyakuliwa, ndivyo watu mtakavyoamini sasa. Hizi ndio siku za mwisho. Siku za mwisho ndio hizi tulizo nazo. Tunawaona watumishi wa uongo, tunaona Wakristo wa uongo, tunaona manabii wa uongo, mitume wa uongo, watu wanaosema kwamba wametumwa na Kristo, kumbe hawakutumwa na Kristo. Watu wanaosema kwamba wana upako, kumbe hawana upako. Watu wanaosema kwamba wanaponya kwa nguvu za Mungu, kumbe hawaponyi kwa nguvu za Mungu, wanaponya kwa nguvu za yule mwovu. Hizi ni siku za mwisho. Miujiza mbalimbali zinatendeka ambazo si za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana ndugu yangu. Hizi ni siku za mwisho tulizo nazo, na neno letu la leo, sina kichwa cha neno, lakini nataka nikwambie kwamba tubuni dhambi, kwa maana hizi ni siku za mwisho tulizo nazo. Usipotubu basi kazi ni kwako, kwa maana haujui siku ambayo itakayokuja Bwana wa mbingu na nchi. Haujui siku ambayo itakayokuja Bwana Yesu kuja kuchukua kanisa lake, kuja kuchukua watu wake. Na watu wanakesha na kulala, watu wanatembea, watu wanafanya hiki, lakini haujui siku Bwana wa mavuno atakapokuja kuvuna shamba lake, haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kumwita Bwana ili anifanyie wepesi nikahubiri neno hili. Na kushukuru Bwana Yesu, asante kwa kunisimamisha katika siku ya leo. Asante Bwana kwa kunipa tena neno hili. Baba, tazama sasa ninakwenda kuhubiri neno hili. Unifanye Bwana kwa mwepesi nikahubiri neno hili kama vile upendavyo mimi nihubiri, kama jinsi Bwana ambavyo umenipa neno hili wakati kama na huu. Nami ninaomba sasa Bwana unifanyie wepesi nikahubiri neno hili mbele za watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu, hizi ni siku za mwisho tulizo nazo. Basi nitakwambia kwamba wewe ambaye unayesema ya kwamba nitamtumikia Mungu hadi nikuwe niisha kuwa mzee, usiseme hivyo, kwa sababu haujui siku Bwana wa mavuno atakuja kuvuna kanisa lake. Haujui siku Bwana atakuja kuvuna watu wake. Hizi ni siku za mwisho. Tazama jinsi makanisa yamekosa upendo. Tazama jinsi watu ambavyo wanavyopenda vyeo. Tazama jinsi ambavyo watu wanavyopenda, mtu anapenda aonekane pasipo kuonekana mbele za Mungu, yeye anapenda aonekane mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huruma sana. Watu hawariziki na walivyo navyo. Mtu anataka awe hivi, mtu anataka awe hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima urizike na ambacho ulicho nacho, ambacho Mungu amekupa. Mungu alitupa vipawa kwa sababu ya kufaidiana sisi kwa sisi. Usitamani karama ya mtu mwingine, usitamani kipawa cha mtu mwingine, usitamani huduma ya mtu mwingine. Rizika na ambacho ulicho nacho. Kwa maana kama Mungu amekuweka kuwa mpambanuzi, kama Mungu amekuweka kuwa mnenaji wa lugha, kama Mungu amekuweka kuwa mtenda miujiza, basi rizika na kipawa ulicho nacho. Kama Mungu amekuweka kuwa mtume au nabii au mwinjilisti au mchungaji au mwalimu, rizika na kipawa ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni siku za mwisho tulizo nazo. Usipokuwa makini hapa, usipotengeneza njia zako wakati kama na huu, basi utakosa wakati wa kutengeneza njia zako. Kipindi neno litakapochukuliwa, utatafuta jinsi gani utakavyotengeneza neno, jinsi ambavyo utakavyotengeneza njia zako, utashindwa kwa sababu neno tayari litakuwa lishachukuliwa.
Bwana asifiwe sana. Nitasoma neno fupi tu ambalo katika kitabu cha Mathayo sura yake 4 na mstari wake wa 17. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alianza kuhubiri neno hilo katika Galilaya, kuambia ya kwamba tubuni dhambi kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni kama vile Yohana Mbatizaji alivyoondoka akaanza kuhubiri naye kusema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu ya huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu dhambi zako wewe unayesema ya kwamba nakula raha bado ningali kijana. Sema nakula raha bado namtumikia Kristo. Kwa maana Biblia inakwambia kwamba mtu anapokufa kumbukumbu zake hupotea. Kumbukumbu zake hupotea, nawe ukishakufa hakuna tena ya kwamba utarudi kumtumikia Kristo. Furahia bado unaishi. Mtafute Kristo bado unaishi. Usimtafute Kristo, utamtafuta Kristo wapi? Umeshakufa, hautampata. Mtafute Kristo bado uko hai. Hizi ni siku za mwisho ndugu yangu. Tamani sana kumtafuta Mungu bado uko hai. Tamani sana kumtumikia Mungu bado una nguvu. Wewe kijana ambaye uliye hapo, simama katika njia za Mungu. Sio unamtumikia Mungu na vitu vya kidunia, unashikamana na vitu vya kidunia. Hizi ni siku za mwisho. Tubu dhambi zako, acha uovu wako, acha mabaya yako, acha dhambi zako, acha matendo mabaya ambayo unayoyatenda. Bwana ni mwema sana. Bwana anatupenda sana. Anataka sisi wote, jinsi ambavyo apendavyo Mungu, anataka sisi wote tukauone ufalme wa mbinguni, tukaingie rahani. Lakini watu wanazidi kudharau neno. Unapomhubiria mtu, unapomwambia kweli, mtu anakudharau, anasema kwamba nenda huko. Jua ya kwamba ipo siku utajuta, utalia na kusaga meno, utalia na kusaga meno na kusema, Bwana wangu, ninaomba basi neno ili linifikie. Utalitafuta neno hautolipata. Utatamani kuokoka, haitowezekana. Unaona watu wanavyohubiri neno mitaani, watu wanavyotangaza neno mitaani, watu wanaohubiri neno kwenye mitandao. Wewe unadharau neno. Badilika ndugu yangu. Ni ubatili wote mtupu ambao unaopita duniani, ni ubatili mtupu. Wewe ambaye umepata neema ya kukombolewa leo, umemjua Kristo uliyekuwa ni mfungwa wa Ibilisi, naye Mungu akakufanyia wepesi akakuokoa, lakini bado unaendelea kudharau njia za Mungu, unaendelea kumtumikia Mungu kwa ujanja. Badilika ndugu yangu, badilika mpenzi mwenzangu. Nawahubiria neno hili leo mpate kubadilika, kwa maana kila neno ambalo mnalohubiriwa leo, miaka inayokuja, siku zinazokuja, utatafuta neno hili hautolipata. Ni kwa sababu neno hili limeshachukuliwa, hautoweza kuliona neno hili tena, kwa sababu mwenye neno ameshalichukua. Pindi Bwana atakapokuwa ameshachukua kanisa lake, utatafuta neno, utatafuta wachungaji hautowapata, utatafuta watumishi wa Mungu hautowapata. Ni kwa sababu Bwana wa neno lake ameshalichukua. Basi nataka nikwambie kwamba tubu dhambi zako, acha uovu wako, acha mabaya yako, acha dhambi zako, acha kila namna ya dhambi unalotenda. Mrudie Mungu wako, mrudie Mungu wako. Nami namshukuru Kristo sana kwa kunifanya kuwa mtumishi wake, kwa kunipa kazi ya utumishi. Namshukuru sana Mungu mweza wa yote kwa kunionyesha njia zake. Asifiwe Bwana wa mbingu na nchi. Nawe ndugu yangu, jidai kwa maana umeziona njia za Kristo. Mtumikie Mungu bado uko hai. Siku kifa Hautakuwa tena na njia ya kumtumikia Kristo. Ni vyema sana kupambana bado uko hai. Duniani hapa ni vita sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora uwe makini sana. Ni bora umtumikie Mungu. Tubu dhambi zako, acha uovu wako, acha mabaya yako. Ni neno fupi tu ambalo nimeona Roho ananiambia kwamba nilihubiri nami nikaona sio lazima nizuie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana na Bwana awe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.